Okay.
Yeah. So ndio maisha yao, wala hawafake.
Okay, so Calad, ni msanii gani ambaye hutamani kabisa kufanya naye ngoma? Hutamani.
Hapana, sijawahi kuwa na hiyo. Mimi kwanza ni msanii mmoja ambaye napenda kufanya kazi na kila mtu. Ila tu unakuta watu sasa wao wenyewe wanajiwekeaga sometime matabaka. Yaani kama mimi siwezi kujishusha nikafanya na yule, mimi siwezi wala kufanya na yule pale kwa sababu moja mbili tatu.
Na umeshawahi kuwatafuta labda wakakuwekea obstacle?
Mimi kwangu haipo hivyo. Kuniwekea obstacle hajawahi, ila unaweza kumpigia mtu labda kwa lengo la kufanya kazi, lakini akakuhamishia kwenye lengo la kutoa sana kubali, lakini kibiashara. Okay, let's bargain hivi na hivi na hivi na hivi kisha tufanye. And it's not bad kwa sababu wewe unafanya kazi, you put your potential, your money, your energy. So when it comes somebody anataka kufanya kazi na wewe, lazima pia uangalie ninayefanya naye kazi anautambua kiasi gani wa hicho tunachokifanya and tunafanya kwa nini, nini lengo hasa la kufanya mimi na wewe. Kwa hapo kwenye kuangalia vitu kama hivyo, unakuta mtu anakuwekea kanuni zake, unaweza ukahisia anazingua namna gani, lakini haipo hivyo. Japo wapo wanaozingua, unaweza ukampigia simu akamwambia mimi no, siwezi fanya. Japo kwangu mimi naisemea hiyo haijawahi nikuta. Sijawahi mpigia msanii simu nikamwambia tufanye kazi akanikatalia.
Okay.
Hapana. So mimi ni msanii ambaye nafanya kazi na msanii yoyote. If you unaona tunaweza tukafanya kazi, usisite kunitafuta.
Yeah.
Tafutane tufanye kazi, kwa sababu mwisho wa siku industry yetu inataka kuchangamka kama zamani. Wasanii zamani walikuwa wanashirikiana mpaka basi, sio wakubwa sio wadogo. Ni sasa hivi tu ndio kumekuwa na matabaka matabaka mengi, lakini na imani tukiendelea kufanya hivi kushirikiana, basi industry yetu itazidi kuchangamka zaidi and tutapata pia wasanii wapya wengi zaidi, na you never know, katika hao wapya ndo wakaenda viral kweli kwenda kupiga hayo ma viewers mabilioni 6 milioni ngapi, hatuwezi jua.
Yeah.
So hivyo.
Okay. Unaiona game ya Bongo sasa hivi tukiwatoa wale wasanii wakubwa, sidhani kama wanafika hata 20. Nadhani najua, sina haja kuwataja. Kwa nyinyi Gen Z, game ya Bongo naionaje? Kwenu nyinyi Gen Z, mnafanya mziki kwa mazoea, mna yani jumuisha sasa wasanii wote, Gen Z yote, planet nani, group B yote ijumuishe na uizungumzia.
Game kwa mziki wa sasa hivi, mziki wa sasa hivi umechangamka sana. Na mziki wa sasa hivi umechangamka na kila mtu ni mjuaji. Yaani kila mtu ni anaujua mziki. Kwa hiyo ulipofikia sasa hivi, kwa kuwa ni wajuaji wengi, wakali ni wengi, game imechangamka kiasi kwamba ukidelay kidogo basi, yaani wewe ukidelay hatua moja, wenzako wamepiga 7. Ndio mziki wa sasa hivi.
Umepiga 7.
Kwa hiyo yoyote anayefanya mziki basi kweli afanye kweli kweli ya kazi kila siku, aumize kichwa, new ideas ya hizo style ziwe zingi mpya, yani watu ubunifu uwe mwingi zaidi. Mziki ni mpana sana, mziki ni mpana, bado hatujamaliza.
Okay, kuna mdau mmoja ameposti leo akasema hivi kati ya Diamond na Alikiba nani ni anaujua mziki? Master J akaja aka explain pale. I don't know kama umeshapitia. Hebu nataka kwako Calad u explain pale. Ni nani ni bora na nani ni mwanamuziki na nani anafanya entertainment.
Mimi kwa jibu langu mimi hapa ningelijibu kistaarabu hivi kwamba Diamond na Alikiba wote ni wanamuziki. Sawa sawa.
Yes.
Tofauti yao inakuja sehemu ndogo sana. Wanazidiana ni kwenye energy tu ya ufosiji wao, kwamba labda naweza nikasema Alikiba ni bro, Alikiba yeye anafanya kwa staili yake, kwa aina yake ndivyo anavyofanya, na Diamond kama Diamond vile anavyofanya ndivyo kwa aina yake, kwamba labda Diamond ni kila kitu kidogo kwake ni kikubwa, lazima hichi niwaonyeshe watu, ni lazima hichi nifanye, ni lazima nifanye. Kwa nini wamekataa? Ni lazima wakubali. Ni mtu fulani mlazimishaji, na lazima kwamba iwezekane. Ana hiyo spirit moja kubwa sana, tofauti na kwa bro Alikiba. Kwa hiyo wote ni wanamuziki, tofauti yao ni energy ya upambanaji wao kwenye kuhakikisha muziki wao unazidi kupenya na kuzidi kugain fan base kubwa kila siku. Kwa hiyo Diamond ni mtu fulani ambaye anajitahidi kwenda sawa na Gen Z. Yaani nahisi anaishi katika yale maisha ya Forever Young. Ile nyimbo ya Forever Young I wanna be. Ile nyimbo ilikuwa ina maana kubwa zaidi kwamba ukishakuwa forever young it means hutakiwi kuwa mkubwa kivipi?
Yeah.
Yaani hapo wewe ni forever young.
Hautakiwi kuwa wewe kusema mimi tayari nishakuwa mama, mimi dada sasa hivi kuna mambo fulani siyafanyi, mimi hivi vitu sifanyi. Unakuwa wewe basi ushakuwa, hivi vitu havikuhusu tena. Sasa Diamond Platnumz anaenda na hiyo forever young. That's why anashindana na Gen Z. That's why unakuta akabadilisha kaeka hivi, mara akapokea sijui kibegani hapa. Yaani ukimwangalia unaona sasa mbona age yake na vitu anavyovifanya anatakiwa afanye Gen Z, lakini anavikomalia yeye ni kwa sababu anaishi na hiyo spirit ya forever young and anachokifanya nadhani pia matamanio yake sidhani kama alipopataka kashafika. Huenda bado hajafika, that's why ana spirit hiyo kubwa mpaka sasa hivi. Ila all in all wote ni wanamuziki wazuri wazuri sana.
Na nani anaujua muziki? Nani?
Wanaojua wote muziki.
Wote wanaujua. Okay, muda ni mchache, mambo ni mengi wanasema.
Mambo mchele.
Yes.
Yeah.
So kitu cha mwisho mimi nataka utuachie hapa, Brain Media. Una DM nyingi sana mwanangu. Lakini kuna DM ambayo najua tu Calad, nishakwambia wewe ni shombe shombe.
Umejuaje? Uongo.
Kwa hiyo najua tayari una DM nyingi. Tukiachana na masuala mazima ya ushombe, lakini kwenye muziki unafanya vizuri.
Yeah.
Unaweza ukatuonyesha sisi DM moja ambayo iliwahi kukufurahisha, ni siku hiyo ukafeel uko happy siku nzima.
Utanichanganya.
DM moja tu.
Utanichanganya. Mimi naona tu zote zina si kawaida tu za kuchati nao washikaji au?
No, kuna ile DM ambayo unaweza ukawa umetumiwa ikakustimulate, yani ukashindwa, yani ukasema jamani, jamani leo ni siku nzuri sana kwangu.
Mchokozi huyo. Sasa hapo nikionyesha sasa mtu wenyewe ni private, siwezi kumuonyesha.
Kumuonyesha. Basi usimuonyeshe sura, tuonyeshe.
Kumuonyesha siwezi, ila simuonyeshi.
Basi tuambie alikutumia kitu gani?
Da, nilitumiwa pete ya uchumba.
Ulitumiwa pete? Sasa wewe umetuambia kwenye mahusiano bado, alafu sasa hivi umetumiwa pete.
Sasa si ndo nakwambia, sasa ile ni surprise, yani mtu alimuona mume wake akiwa yuko far away, yani ni nchi ya nje sana.
Okay.
And akanieleza like, and when I see you, I see my future husband.
Wow.
Sasa mimi nikamwambia how come mimi niko far, hujai kuniona, unijui? Akaniambia I can feel. Yeah, ni wewe.
Okay.
So akanitumia na hiyo, na sio tu imetuma kwenye picha, yani nilipanda hadi ndege, yani yeah, ikaletwa.
Pete. Ilipana. Wow. So tumtarajie Calad kumuona nje tena. Tunakaribia kumsahau sasa hivi hapa.
Sasa shauri yenu.
Shauri yetu sisi Wabongo tunangoja ngoja.
Si mnangoja ngoja? Mnasubiri?
By the way, Calad, asante sana. Kwa kuwa mgeni wa kwanza, tumepiga story nyingi and I hope wewe unanifahamu na maneno mengi sana, tunaweza tukaongea mpaka kesho.
Yeah, mengi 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 sana. Yeah, tumalize hapa.
So tumalize na siku nyingine pia. By the way, mimi hapa naitwa Jojo TZ and this is Brain Media. Brain Media, ukizungumzia brain ni kitu bora, si ndio? So ni sehemu pekee ambayo utapata taarifa zenye uhakika za kiburudani whatever, lakini za uhakika kwa sababu waandishi wa Brain Media wote ni bright professionals, hakuna kanjanja.
Yeah, man. Akili. Yeah, man.
Naitwa Jojo TZ again, tukutane baadaye.
Yeah, man.